Banda la nyoka sasa, kwa majina naitwa Raphael kama nilivyojitambulisha hapo awali, na kwenye banda hili la nyoka hapa Kasa Zoo tuko na nyoka aina nyingi sana, takriban aina 13 tofauti tofauti. Lengo kuu ni kusambaza elimu kwa raia wa Tanzania, especially watu wa Mwanza, watu wa karibu ambao wameshindwa kupata access ya kwenda kutizama wanyama huko mahali kwenye hifadhi za taifa. Sasa nyoka kama nyoka ni viumbe ambao tunasema wapo kwenye kundi la reptilia, reptiles. Tunapoanza kuwa classify viumbe, nyoka wanakuwa kwenye kingdom Animalia, lakini phylum yao ni Chordata na class inakuwa ni Reptilia. Na reptiles wako na order zao, yani vifamilia vidogo vidogo, ambapo tukishaanza kuangalia familia ya kina mijusi ambao ni kina mamba na kadhalika, na mijusi midogo wale wa Swaziland, tutaangalia na nyoka pia na kobe pia, hao wote wanakuwa ni reptiles. Lakini tunapojikita kwenye nyoka kama nyoka, nyoka ni viumbe ambao wanakuwa aina mbili tu duniani, wako only two types of snakes in the world. Na nyoka aina ya kwanza ni venomous snakes, nyoka wenye sumu, na aina ya pili ni non-venomous snakes. Na non-venomous snakes ni nyoka ambao mara nyingi wanapenda sana kukaa karibu na makazi ya watu, nyoka ambao hawana sumu. Ukiangalia kina chatu, kina green snakes, kina house snakes, kina mole snakes, asilimia kubwa ni nyoka ambao hawana sumu. Kwa hiyo kwenye makazi ya watu wanapatikana kwa wingi sana, lakini pia na wanapatikana kwa wingi kwenye makazi ya watu ni kwa sababu hawana madhara kwa binadamu. Na tuna hii nyoka aina ya kwanza ambayo tunaita venomous snake. Sasa nyoka wenye sumu. Nyoka wenye sumu hao wanajigawa kwenye makundi matatu kulingana na sumu zao, lakini pia kulingana na urefu wa fangs, urefu wa meno, ambapo kundi la kwanza tunaliita kundi la Elapids, Elapidae. Elapids hili ni kundi la nyoka ambao wanakuwa na meno zile fangs fupi, sio ndefu sana lakini fupi, na lazima ziwe chongofu, ambapo ukiangalia Elapids mfano sasa nikikupa ni kobra wote wa duniani unaowajua au ni Elapids. Akina Black Mamba, akina Eastern Green Mamba wote hao ni Elapids. Kina Tiger Snakes wote wanakuwa ni Elapids au ni kundi la nyoka ambao wanakuwa highly venomous, wanakuwa na sumu kali sana, lakini meno yao yanakuwa very short. Na tuna kundi la pili tunaliita Viper snakes, kundi la vifutu. Hawa sasa ni wale ambao fangs zao zinakuwa ndefu, meno yao yanakuwa marefu sana, lakini pia vifutu mara nyingi wanakuwa ni nyoka wafupi na wanene. Asilimia kubwa ni wapole na watulivu, ila wakorofi wapo kama kina pit vipers na kina rattlesnakes, akina mojavo na kadhalika. Na tuna nyoka aina ya tatu kwa wenye sumu, tuna aina ya tatu ambayo tunaita sea snakes, nyoka wa kwenye maji. Kiuhalisia, nyoka wa kwanza mwenye sumu duniani anaitwa Belcher's sea snake. Belcher's sea snake, nyoka huyo kitaalamu tunamuita Hydrophis belcheri. Ni nyoka ambaye ndo anaongoza kuwa na sumu kali duniani akifuatiwa na Black Mamba. Kwa hiyo nyoka wa kwenye maji pia wako asilimia kubwa wanakuwa ni non-venomous, hawana sumu isipokuwa aina mbili, ambapo moja ni Belcheri, nyoka ambaye anakuwa hatari sana. Sasa kwenye hili kundi la Elapids, kundi la kwanza la nyoka wenye sumu kali ambao wanakuwa na meno mafupi, nyoka hawa asilimia kubwa wana sumu inaitwa neurotoxic venom. Kwenye upande wa sumu hapa tuna vitu tunaviita lethal doses, na lakini pia kwenye upande wa sumu hapa tuna sumu.